Ndio tuweke mwini, ndio kuna ngita. Lazima kuna zile profession huko kwa wanatutakia wao wenyewe.
Yeah.
Yeah.
So
So ilileta okay, chenye walikuwa wanataka ufanye ishaileta conflict na your passion yenye ulikuwa unataka kupursue.
okay, sasa unajua kuna music na kuna ile course nini mtu mwingine anataka ufanye.
Yeah. Bas, sasa hiyo ndio naulizia sasa.
So mi after I realize niko na I have that talent, aliniambia nini? Sababu niko nayo ni yangu.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza chukua. So kidogo ni chop alafu nitaendelea.
Okay. So sasa hii kusoma wewe tuseme umesomea nini?
Mi aliniambia nichague ni ile study nataka.
Aha.
So nimwambia nataka ku specialize na nini fashion design.
Aha.
Yeah.
Au kusema muziki?
Hapana.
Kwa nini? Si watu wanasoma muziki bana. Watu wanaenda hadi majuu, wanaenda sijui Oxford, sijui Cambridge, sijui watu wapi wapi. Hadi kwa watu wanaenda majuu Hollywood, unaona mzee amelipa shule miezi sijui ngapi anasema mimi nasomea kuact.
Unaona ina depend. Kama mtu ana talent, enda tu usome tu. Lakini kama uko na talent na ni yako, ni yako. Hakuna venye unaweza ambia msee ati hauna talent.
Ngoja, so unasema wale si wako na talanta tusisome.
Unaona? Hapana.
Si umesema kama una talent ndio usisome.
Sisi kuna wase unajua, kuna wase wana talent.
Yeah.
Kuna wale wanajiwekelea sababu wamesikia Razie ni artist. So wanataka kuwa kama
Ni artist pia wanajirusha tu hapa na kwani iko nini? Nitaingia hapo nitakuwa group itaimba. Ndaweza.
unaona? So it's like you are faking it. Yeah, na si poa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. So now how do you juggle the two? Bado ushamaliza hiyo story ya fashion design?
Nilimaliza.
Ushamaliza. So now how do you juggle the two? Because I'm very sure you're doing both of them at the same time. Niko sure you win hustle ama
So kuna kitu uelewi. Sasa unaona kwa music na fashion design zinaendana hivi.
yeah. Okay.
Yeah.
Music, by the music na fashion design ziko in the same sphere.
Yeah.
So usikiangi kitu ina conflict. Unajua kuna wase wanasemaga like mse kama okay, tuseme wewe ni mse wa church, wewe wa Mwambani. Kuna places zingine bana wanasemaga hufai kuonekana. Cause actually it reminds me of Tusker Project Fame venye ude alishinda anaitwa Ruth Matete.
Yeah.
Church yake ilileta noma sana. Ndio alisema hapana, wewe ni mtu wetu wa praise and worship, alafu unaenda competition iko sponsored na pombe. Inakuwa jo ni ngori. Sasa fashion design inajua hapo mnakuwa na events ka zote. Mna like if it's fashion, it's fashion is for every like inakata cross, it doesn't haichagui event ni gani ama nini.
Yeah.
Kuna vile zo kwaga zina conflict anywhere.
So unaweza tuseme nimeni, so tuseme kama kazi yangu kama mimi nimesomea fashion design, nimekama up na garments.
Yeah. Okay.
Sasa si lazima mimi nika showcase, kuna watu wenye specific wana showcase.
So wewe ni designer una come up na hizo garments alafu unatafuta models wenye
Sana kupata ma clients. So wana
sasa si hapo ndio nakwambianga pia naweza chukua namba yako vile ulichukua yangu.
Ah, kabisa.
Cause nishaikuwa model na sijui nini ili happen by the way, sijui kulienda aje.
Yeah.
Anyway ni sawa. So now you're doing music professionally, is it paying professionally? Tuacha tuulize tu the hard questions. Muziki inalipa?
Muziki inalipa. Lakini ndo maana nilikwambia muziki ni bidii. Una struggle. Unajipea na wewe mwenyewe. Sababu wewe sema unafanya muziki, alafu tu unasema unapatanga kuna kama msee amefanya tu ngoma ya kwanza, alafu ukimwambia ni aje boss, kuna event iko mahali tunaweza enda tu perform. Jamaa anakuuliza inalipa. Mi nashangaa. You can't expect umetoa tu ngoma hata hakuna msee anakuja, hata kuku zenu zenyewe hazikujui. Unaona?
By the hata watu wa home bado hawakujui.
Hawakujui.
Kuna vile hata wao wanasikia tu unafanya tu kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
So mimi naambianga wasee do something, ufanye kazi ionekane na uendelee hivyo hivyo. Pesa yenyewe itakukuta kwa njia. Itakuwa inakuja automatic. Yeah, si ati.
Safi.
Yeah.
Umeambiwa jo usiimbe wimbo moja alafu expect hapa ukuosha hit my friend. Hata gari ikinunuliwa iendage siku moja alafu unasema hiyo gari ishaharibika, zi haiwezi. So niona imefika saa 6:32. Huyo tuko na Razie King, Razie 254 kana Tony Mwendwa. Ndio kwa studio leo anatuchapia story ya hustle yake ya mziki na what else he has done. So wacha tuende ka break kidogo, tunarudi na more